J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Another time, karibu kwenye Sport Info, zile taarifa za kisoka zote tunakuletea hapa kutoka J&R Mtita TV. Hapo chini kuna button nyeusi, kuna ingine button nyekundu, fanya kuigusa, imeandikwa neno subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel, hoteli bomba kabisa ambayo inapatikana mkoa wa Morogoro. Nina habari njema za kufahamisha hapo baadaye ambazo wameniagiza nikufikishie siku hii ya leo. Kumekuwa na rekodi mbalimbali ambazo zinaandikwa na vyanzo mbalimbali, ikiwa mashirika kufanya tafiti za soka barani Afrika na duniani kiujumla, lakini pia website ambazo zinafanya tafiti za soka duniani zimekuwa zikiandika rekodi mbalimbali soka ulimwenguni kiujumla, nikimaanisha katika mabara yote Afrika, Ulaya kiujumla pia. Sasa kitu ambacho inabidi ufahamu katika Afrika, Al Ahly ndio klabu yenye mafanikio zaidi barani Afrika tangu kuanzishwa kwake mwaka 1907, imefanikiwa kutoa jumla ya mataji 150. Pia ni klabu ambayo imefanikiwa zaidi ulimwenguni kwa kigezo cha mataji. Hii ndiyo sababu inayojulikana kama klabu ya karne na karne, Al Ahly ya majayanti kutoka pale Misri au Egypt. Sasa kwa mujibu wa African Fact Zone, hivi ndio vilabu vyenye mafanikio zaidi barani Afrika mpaka kufikia Februari 2024. Na African Fact Zone hawa bwana huwa wanatoa takwimu tu za masuala ya soka mbalimbali, fakti mbalimbali. Sasa Africa's Most Successful Clubs update yake iko hivi kwa siku ya leo, kuanzia nafasi za 30 huko mpaka nafasi ya kwanza nitakuorodheshea vilabu ambavyo vyenyewe vina mataji. Hapa tukiona kwa ukubwa zaidi Simba Sports Club akimzidi Dar es Salaam Young Africans, yani Simba kiujumla na mataji mengi kuliko Dar es Salaam Young Africans. Nafasi ya chini huko 30 vimeshika vilabu kwa pamoja vimejumuishwa kwa sababu kwa kila amechukua mataji sawa, kwa hiyo vimejumuishwa hapa ni Al Hilal Omdurman, lakini pia Etoile du Sahel, Horoya, Petro de Luanda wakiwa na mataji 37 kwa kila mmoja. Nafasi ya 28 El Merreikh Sports Club, TP Mazembe, kila mmoja akiwa na mataji 38. Nafasi ya 26 ni Raja Casablanca, Club Africain, wao kila mmoja akiwa na trophies 39. Lakini pia APR wakiwa na trophies 40 nafasi ya 25. Nafasi ya 24 ni Mamelodi Sundowns kutoka South Africa, wao wakiwa na trophies 41. Nafasi ya 22 ni Dynamos na Etoile Filante, wao wakiwa na mataji 42 kila mmoja. Nafasi ya 21 ni Nyasa Big Bullets, wao wakiwa na mataji 43. Nafasi ya 20 wanaitwa Walidan FC, wao wakiwa wana mataji 44. Nafasi ya 19 Sporting Praia, wao wakiwa na mataji 45. Nafasi ya 18 ni Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini wakiwa na mataji 46. Nafasi ya 16 ni Gor Mahia, lakini pia nafasi ya 17 hapo ni Nkana FC, yani hawa wote wakiwa na mataji 48 kwa kila mmoja. Nafasi ya 15 wanaitwa Mufulira Wanderers, wao wakiwa wana mataji 49. Nafasi ya 14 ni Young Africans Sports Club, wao wakiwa na mataji jumla 51. Nafasi ya 13 ni Wydad Casablanca, wao wakiwa na mataji 53. Yanga wana 51, wao Wydad wanafuata hapo juu nafasi ya 13 wana mataji 53. Nafasi ya 12 ndio Simba Sports Club, wao wakiwa na mataji 54, na maana wamewazidi Yanga mataji matatu. Nafasi ya 11 ni African Sports, wao wakiwa na mataji 58. Nafasi ya 10 ni Stade Malien, wao wakiwa na mataji 59. Nafasi ya 9 ni St George FC, wao wakiwa na mataji 64. Nafasi ya 8 ni Esperance, wao wakiwa na mataji 66. Nafasi ya 7 ni ASEC Mimosas, wao wakiwa na trophies 71. Nafasi ya 6 ni kutoka Egypt pale wanaitwa Zamalek, wao wakiwa na mataji 79, wana trophies 79. Nafasi ya 5 wanaitwa Hearts of Oak, wao wakiwa wana trophies 80. Nafasi ya 4 ni Asante Kotoko, wao wakiwa wana mataji 89. Nafasi ya 3 ni CS Sfaxien wao wakiwa na mataji 88. Nafasi ya pili ni Kaizer Chiefs kutoka kule bondeni kwa Madiba South Africa SA, wao wakiwa na mataji 93. Nafasi ya kwanza ni Al Ahly, wao wakiwa na mataji 150, yani wana 150 trophies. Hiyo ndiyo African Fact Zone kwa mujibu wao, most successful club in Africa kwa upande wa trophies. Young Africans akizidiwa na Simba Sports Club. Nipe maoni yako kuhusu hiki ambacho wamekiandika African Fact Zone, vilabu 30 ambavyo vina mataji mengi zaidi barani Afrika. Young Africans akizidiwa na Simba Sports Club mataji karibu mataji matatu, Simba akiwa na mataji 54, Young Africans wakiwa na mataji 51, katikati yao akiwa Wydad Casablanca. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Lakini pointi ya msingi, fahamu kwamba tunapewa udhamini mkubwa sana na Sweet Africa Hotel, hoteli bomba ambayo inapatikana pale mkoa wa Morogoro na suni tu inaenda kufunguliwa pale ambapo unapotinga mkoa wa Morogoro, basi sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.